Kwenye basi kuelekea uwanjani kwa ajili ya mchezo wa hatua ya mkondo wa pili wa hatua ya nusu fainali. Huyo ni mwamba beki la Chani Mamadu Doumbia, naye akisalimiana na baadhi ya mashabiki waliokuja kuwapa sapoti kutoka hapa hotelini kwenye hoteli ya Royal Marang Hotel hapa Afrika Kusini, tayari kuianza safari ya kuelekea kwenye uwanja wa Royal Bafokeng hapa hapa nchini Afrika Kusini, kuona namna gani ambapo huyu ni Digala Shaffih Dauda, na yeye unamshuhudia hapo sehemu ya waandishi wa habari waliopo kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kuona namna gani ambavyo wanakwenda aidha kuripoti, lakini pia vivyo hivyo kwa pasapoti Young Africans kwenye kile ambacho nakwenda kutokea kwa siku ya hivi leo. Leo ni kivumbi na jasho nje ya hoteli hii, mashabiki waliosafiri kutoka maeneo mbalimbali ya ulimwengu waliokuja tayari kwa pasapoti wananchi Yanga Afrika. Huyu ni the Gifted player Gift Zawadi Mauya, na yeye pia akiwa ndani kama unavyomshuhudia Kapteni Beka nahodha huyo kama unamshuhudia Babu Kaju huyo hapo, Salumu Abubakar Shua Boy na yeye pia unamshuhudia vivyo hivyo Babu Kaju, wakati huyo ni moja staff wa benchi la ufundi, na yeye pia wakiwa hivyo tayari kwa kuianza safari ya kuelekea katika uwanja wa Royal Bafokeng Sports Palace hapa nchini Afrika Kusini. Lakini kwa mbali unasikia hizo leo ndo leo, kivumbi na jasho zikiwa zinaendelea hapa nje kwa wale wadau waliowapa kwa passport kikosi cha wananchi Young Africans. Nikuache kidogo usikilize kivumbi na jasho hapa nje.
Leo ndio leo, leo kivumbi na jasho. Leo, leo ndio leo, leo kivumbi na jasho. Leo, leo ndio leo.
Unazishuhudia bendera za Tanzania, bendera ya Tanzania yenye ukubwa wake ikiwa imeshikwa mithili ya kile ambacho kinaashiria kwamba namna gani ambavyo hapa wapo wananchi kuwakilisha bendera ya Tanzania, kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya kila ile ambalo linawezekana. Huyu ni kocha wa viungo wa kikosi hicho cha Yanga Afrika, naye tayari rasmi miongoni mwa makocha wanaopendwa sana kutokana na ari yake aliyokuwa nayo katika kikosi cha Young Africans kutokana na namna jinsi ilivyo. Huyu ni mwalimu wa walinda milango naye unamshuhudia hapo mwalimu wa walinda milango wa kikosi cha Young Africans, bila kumsahau Dennis Nkane the Wonder Kid, na yeye pia akiwa sehemu ya wachezaji wa kikosi cha Young Africans baada ya kukosekana kwa muda mrefu, na yeye pia unamshuhudia hapo the Wonder Kid akiwa sehemu ya wachezaji ambao wanakwenda sasa uwanjani hivi leo kuona wanarejea kwa ajili ya kutafuta rekodi ya kuwafanya wananchi kuingia kwenye fainali. Nje huku ni vibe la mashabiki kadhaa walio hapa, aliopo hapa nje kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Bin Sawia.
Shangilia, ushindi unakuja. Shangilia, ushindi unakuja.
Wananchi shangilia, shangilia, ushindi unakuja. Huyu ni mfungaji wa magoli mawili yaliyowapa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Mudathir Yahya Abbas katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Hapana shaka kama alivyofunga dhidi ya TP Englebert Mazembe pale Dar es Salaam, inaweza kuwa nafasi pia kwake leo kuwanyanyua wananchi kuelekea kwenye mchezo huu. Lakini huyu ni bwana mdogo Clement Mzize ama Walid Mzize, na yeye pia akipokelewa kwa shangwe hilo na mashabiki wa Yanga Afrika hapa nje ya hoteli hii ya Royal Marang Hotel kuelekea kwenye uwanja wa Royal Bafokeng, tayari kuanza rasmi zoezi kamili la namna gani ambavyo wanaweza kuanza kila kile ambacho kinawezekana. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia namna mashabiki wanavyotengeneza vibe. Kivumbi na jasho, mwalimu Cedric Kaze, kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga Afrika, wakati shangwe la profesa hilo hapo, Profesa Mohamed Nabi.
Nabi, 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 Nabi.
Khalid Aucho, bila kusahau Juma Waldo Shabani, na yeye pia unamshuhudia hapo, na mlinda mlango Eric Johora pia kwa sehemu ya kikosi kinachoingia kwenye uwanja wa Royal Bafokeng hapa nchini Afrika ya Kusini. Nje huku ni vibe la hatari kweli kweli kwa mashabiki wa soka wa Yanga Afrika kuona jinsi gani ambavyo wanawapa support wachezaji hao kuelekea kwenye mchezo huu. Ni mlinzi wa kushoto mwaga maji siwezi Kudeclare hisia zangu kwake, yeye ni miongoni mwa wachezaji ninaowakubali kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Mwite Joyce Lomalisa Mutambala kama ulivyomshuhudia yeye pamoja na Eniki Bangala, bila kumsahau mlinda mlango Metasha Boniface Mnata pamoja na mkimbiza upepo si mwingine ni Tuisila Kisinda. Nasema hivi, miongoni mwa wachezaji ninaowakubali ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, basi siwezi kuacha kumtaja mlinzi wa kushoto wa kikosi hicho, mkongomadi na mwaga maji, waziri wa maji Joyce Lomalisa Mutambala. Huyu ni le CEO Andri Mtine kama unavyomshuhudia kwa mbali, nani anasubiri kile ambacho kina namna ambacho kina nasikia leo ni mkongoto tu, nasikia kuna songi jipya hapo, leo ni mkongoto tu. Kennedy Musonda akiwa ameambatana na Kibwana Shomari, bila kumsahau Farid Musa Maliki, mmoja wa wachezaji pia waliofunga kati ya yale magoli manne aliowapa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na wenyewe pia pongezi kubwa. Unashuhudia mwingiliano wa baadhi ya watu katika video hiyo, ni namna ambavyo wananchi ama mashabiki wa Yanga Afrika walivyokuwa na ari kweli kweli katika mchezo huo, wakionyesha kila wanachokiweza kuona namna gani ambavyo wanawapa support wachezaji wa kikosi cha Young Africans kutokea hapa hotelini, lakini kuwapa moyo na morali kuelekea kwenye mchezo huo. Lakini bila hivyo pia wapo mashabiki wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambao umezungumza nao awali na umesikia namna ambavyo wanawapa support namna jinsi ambavyo wanawafanya wachezaji. Anaitwa hapa ni the big brain defender Dickson Job, na yeye pia anakutana na shangwe lake. Huyo hapo anaitwa Jobu, big brain defender.